Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za asubuhi. Ni Ijumaa ya Agosti 17 mwaka 2018 ambapo tunakutana tena asubuhi ya leo katika MCL Magazetini ili uweze kufahamu vichwa vya habari kubwa zilizopewa uzito siku ya leo katika gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Jina langu ni Aurea Simtoe, karibu. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa uzito leo ni kuhusiana na kauli ya IGP Sirro kuhusiana na mwandishi aliyepigwa yapingwa na watu mbalimbali ikiwemo wasomi. Unataka kujua ni kitu gani ambacho wamezungumza kuhusiana na kauli hiyo? Gazeti la Mwananchi limekuandalia uchambuzi yakinifu ambao utaweza kukujuza kipi walichokisema. Lakini pia habari kubwa iliyopewa uzito ni kuhusiana na sakata la visimbuzi laibua jambo jipya. Unataka kujua ni jambo gani lililoibuka hivi sasa? Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine kubwa iliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na serikali, wadau wahitimisha sakata la uhaba wa saruji. Unataka kujua ni kitu gani kimeamriwa? Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi. Na tukigeukia katika gazeti la Thecitizen ambalo limejikita katika habari za biashara na uchumi, habari kubwa iliyopewa uzito ni kuhusiana na serikali imeweka zuio la dharura katika usafirishaji wa makaa ya mawe, ikiwa ni hatua mojawapo ya kukabiliana na uhaba wa saruji pamoja na kupanda kwa bei. Lakini ukitaka kujua mengi ambayo yametokea, usikose kupata nakala ya gazeti la Thecitizen. Habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Thecitizen linahusiana na ATCL yatoa ufafanuzi kuhusiana na Dreamliner kutotoa huduma kwa siku 3 zilizopita. Unataka kujua ni kitu gani ambacho kilikwamisha ndege hiyo kufanya safari zake? Usikose kupata nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini habari ya tatu iliyopewa uzito katika gazeti la Thecitizen pia ilikuwepo katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na sakata la visimbusi laibua jambo jipya. Na tukigeukia katika habari za michezo na burudani, habari kubwa iliyopewa uzito katika gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha Yanga kilichokuwa Morogoro chatua da tayari kuikabili USM Alger katika kombe la shirikisho siku ya Jumapili, na kocha msaidizi wa timu ya Yanga ameahidi ushindi kwa timu yake. Ukitaka kujua mengine mengi kuhusiana na mechi hiyo usikose kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito ni kuhusiana na Serengeti Boys kuipiga Sudani magoli 5-0. Ukitaka kupata uchambuzi kiundani kuhusiana na mechi hiyo pia usikose kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia leo katika gazeti la Mwanaspoti wamekuangazia maandalizi ya pambano la Simba na Mtibwa. Unataka kujua ni vitu gani ambavyo vimeandaliwa katika mechi hiyo na nini makocha wa timu hizo mbili wamepanga kufanya katika mechi hiyo? Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Na kwa habari hizo za michezo na burudani zinatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo, lakini inakuwa ni fursa kwako kwenda kupata nakala za magazeti hayo ili uweze kuzisoma kwa undani habari ulizozisikia na zile ambazo haujazisikia. Lakini pia ukitembelea katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter utapata mwendelezo wa habari hizo na zile zinazojiri ndani na nje ya nchi. Ukisubscribe chini ya video hii pia utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asanteni na asubuhi njema.